Washikadau katika sekta ya elimu eneo la Mashariki wameelezea wasiwasi kutokana na kudorora kwa kiwango cha elimu katika shule za umma, wakionya kwamba hali hiyo itaathiri pakubwa uwezo wa wanafunzi kusoma. Haya yalibainika wakati wa zoezi la kutoa mafunzo lililoandaliwa na shirika la Sawa Agenda kwa waelekezi wa kaunti pamoja na vijiji kutoka kaunti 9 za ukanda wa Mashariki. Zoezi hilo linalenga kuwaandaa watakaoshiriki utafiti wa kutathmini uwezo wa wanafunzi kusoma na kufanya hisabati miongoni mwa wanafunzi.
In Mbeere, we all know there is this Muguka, and children are dropping out of school to go and start the business of Muguka. It may not be that they are selling, but that they go and harvest and get paid. And when you ask them why, they say they are learning to get job, to have money, and they already have money. Why would they go to school? And when we try to explain to them they need knowledge on how to manage their money, they say better have 30 years of good life, and they drop the school.
Watoto wengi umaskini umekithiri ambao unawasumbua kwa masomo. Mtoto anapoteza kwenda shule sababu alikosa chakula. Mtoto anapoteza kwenda shule sababu amekosa vitu zile zinafaa haswa kwa wasichana ambao wanahitaji kama pads kwa kila mwezi.
The assessment yenye inafanywa sisi kama partners with the Usawa Agenda, tukiweza kufanya hizo assessment within the county, tutaweza kujua ni nini tunaweza fanya kusolve hizo issues within the county.